Wengi walimuita dada mrembo, ukipenda Khadija Ali. Ni mtangazaji nguli wa shirika la KBC ambaye licha ya kustaafu kwake angali na mvutio mkubwa kwa mashabiki wake, huku akiendelea kuwatumbuiza kupitia kipindi chake cha Taarab kwa Raha Zangu kwenye shirika la KBC. Katika mwezi ulioadhimisha siku ya redio duniani, Khadija Ali anatupambia makala ya Mwanamke Ngangari.
Lakini ninakwambia ni kwa raha zangu kutoka hapa KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, ukiwa nami Khadija Ali. Nakwambia
Sauti ni ya ninga, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, sauti ambayo ingali mbichi kwa mashabiki wengi wa redio. Kutana na Khadija Ali anaienzi kazi yake na anaifanya kwa bidii ya mchwa. Anasimulia jinsi mapenzi yake ya kusikiliza redio yalichochea hamu na hata ujasiri wa kuzuru shirika la KBC miongo mitatu hivi iliyopita kutafuta ajira.
mimi nilikuwa napenda redio sana katika utoto wangu. Redio nilikuwa nikiipenda sana sana redio. Saa yote nikifanya kazi zangu nina redio yangu hapo nasikiza. Ni mtoto lakini nasikiza. Nikienda nikifua sare zangu za shule nje huko, tulikuwa tukifulia nje, tunawekewa maji hapo nje. Mimi nimelelewa hapa Pumwani Nairobi. Maji hapo unafua huku uko na redio yako wasikiza, naifinika ndio watu wasije wakapita hapo, manake aweza kuja mtu akanibebea hicho kiredio changu. Nilikuwa nikilala mpaka nilale na redio. Usingizi wangu hauji mpaka na redio, nasikiza redio mpaka nalala. Redio nilikuwa naipenda na sikufikiria hata siku moja nitaweza kuja kuwa mtangazaji mimi. Nilikuwa tu naipenda tu ile redio na nikipenda kuwasikiliza kama Leonard Mambo nilikuwa namsikiliza sana alipokuwa akifanya hapo, ndo alikuwa kijana ye akifanya Teens Time, salamu za vijana.
Licha ya kuwa alikuwa amefika tu kidato cha pili na kushindwa kuendelea na masomo yake kutokana na ukosefu wa karo, Khadija aliamini kuwa alitosha kuwa mtangazaji. Alianza kama mwigizaji mwaka 1974.
Nilipokwenda kule nikawa nafanya hiyo michezo ya kuigiza. Sasa hicho kipindi ambacho kilikuwa ni cha nusu saa ambacho chatafutiwa airtime ambacho kitalipiwa, hasa hicho ndio risk ilikuwa imeandikwa through hicho kipindi. Iliposikika tu hicho kipindi, akaambiwa huyu lazima mumtafute urgently aje aanze kazi, afundishwe kazi, aingie national service. Pamba roho hapa tunabebwa tukabebeka.
Kipindi chochote kile alichoratibiwa kufanya, Khadija alikifanya kwa roho moja. Kilele chake kikawa kipindi cha Taarab kwa Raha Zangu, kipindi ambacho hadi wa leo yeye ndiye nahodha kila siku ya Jumapili licha ya kuwa amestaafu. Anasema mashabiki wake wangali sugu. Siri imekuwa ipi? Nilimuuliza.
Unajipanga kisawasawa, leo mimi naingia alfajiri, naenda fanya nini na nini na nini, unaandika script yako vile utakwenda utakwenda kuamsha watu, una maneno gani mazuri ya kuwaambia. Sasa wale watu unakwenda unawaamsha, unaambia maneno ambayo yanawapa moyo. Amka usichelewe kazini, kama uenda skuli, haya fanya hima hima, chelewa chelewa utamkuta mtoto si wako. Vitu kama hivyo unawaambia maneno mazuri mazuri ya kuwafanya nini, wanakuwa mtu hata hataki kutoka nyumbani, anataka tu abebenana na hiyo redio aende mpaka nayo kazini mpaka umalize ile shift yako.
Mke na mama watoto watano, wajukuu na vitukuu, anasema inahitaji moyo na ukakamavu kuafikia malengo yako kwa ukamilifu.
Kazi hiyo ya kwenda kuchukuliwa saa 9 za usiku ni kazi ngumu. Mimi nimefanya kazi kama mke, kama mama, kama mfanyikazi, na vyote hivi nimeweza kuvidhibiti. Unaona, unajipanga. Saa ya kazi ni saa ya kazi. Ukifika nyumbani unaangalia kazi zako za nyumbani, unaangalia mume wako, unaangalia watoto wako, majukumu yako usiyatupe kwa sababu ya kazi. Mimi nilikwenda kujifungua mtoto wangu 1975, nilikaa only 1 month, only 30 days. Gari inakuja nanyonyesha mtoto, gari pi pi pi, nikamtoa mtoto, nikaenda nikaingia gari, nikaenda nikafanya kazi mpaka nitakapomaliza ndio nirudi nyumbani. Mtoto ana mwezi mmoja tu wakati huo. Kazi nilikuja kuandikwa 1983.
Ila licha hayo yote, anajivunia hatua alizopiga akiwa kwenye tasnia hii, kuanzia kuongeza masomo yake katika chuo cha mafunzo ya wanahabari cha KIMC, kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Pwani FM na tuzo baada ya tuzo.
Makofi yake tafadhali.
Makofi, makofi jameni.
Khadija.
Kila siku ya Jumapili hapa Radio Taifa, sauti.
Ambazo amekabidhiwa kutokana na utendakazi wake wa kupigiwa mfano, akiwa miongoni mwa waliotuzwa kama mashujaa humu nchini na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Khadija anasema kamwe hajuti chochote.
Nikapata nafasi ya kwenda Ujerumani kwa kozi hiyo ambayo ilikuwa ni nchi.